An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama dhakara yawma aljum'a. Hadithi hii amepokea sahaba ambaye ni Abu Huraira, anatueleza kuwa hakika Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, siku moja alikuwa akieleza kunako siku ya Ijumaa. Faqala, kisha Mtume akawa amesema, fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allaha shay'an illa a'tahu iyyahu. Mtume akawa ameeleza ya kuwa hakika ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa ambayo mja hapati bahati ya kuidiriki saa hiyo, ikamkuta saa hiyo amesimama akimwomba Allah au akiwa anasali na akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile akitakacho duniani au chochote kile akitakacho akhera, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa hicho akiombacho. Wa ashara biyadihi yuqalliluha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameashiria kwa mkono wake kwa kuonesha kwamba huyo muda ni mchache, huyo wakati ni mfinyo na ni mdogo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wamepokea Imamu Bukhari na Muslim. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kutokana na hadithi hii tunafaidika ya kuwa ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa ambayo ipo hasa kwa ajili ya dua kujibiwa. Kwa hiyo inapendeza zaidi Muislamu siku ya Ijumaa kila saa, kila wakati au akiomba dua, kwa kuwa hii saa haijulikani, Mtume hakuisema, lakini ameashiria kwamba kuna saa ndani ya masaa yote ya siku ya Ijumaa. Hiyo saa mtu ukipata bahati ukiwa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anakupa chochote kile muombacho, kiwe ni cha hapa hapa duniani au cha huko akhera. Kwa hiyo ndugu Muislam, jitahidi saa isikupiti isipokuwa umeomba dua ndanimo. Na vile vile Mtume alituonyesha kwamba muda huu unakuwa ni mchache. Ni kweli saa moja ni chache sana. Kwa hiyo inabidi mtu ili kuidiriki kuwa ukiomba kila wakati wowote, kila saa yoyote ile uwe ukiomba dua. Hakuna asiyekuwa na shida kati yetu, na kila mmoja anatamani aweze kujibiwa na kupewa vile aviombavyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndo fursa hii siku ya Ijumaa, jitahidi kadiri ya uwezavyo uwe ukiomba sana dua.